Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa neema yake, kwa baraka yake na kwa uzima wake mwingi ambao ametuzawadia baada ya kujua tu namna gani tuishi katika yeye. Mimi naitwa Sifa, namshukuru Mungu. Naitwa Sifa Bujune. Hapa niko na dada Rose Beda, alafu tena niko na dada Salome Fupi. Nawaita kina dada kwa sababu ya vile ambavyo walizeeka kabla ya kumjua Mungu. Dada Rose, nakumbuka ile mara ya kwanza ulipokuja hapo,
Nilikuwa na miaka zaidi kama 200.
ulipokuwa umechoka, nguo sketi inadondoka uisikii, ulipoanguka ukataka kunishika, mimi nikashtuka sema
Naanguka, sina habari. Nikataka kuanguka, nikajishikilizia.
ukataka kuanguka, ukataka kunishika, afu ndani marumaru na mimi tukataka kuanguka wote. Tukajishikilia hivi hivi, lakini sasa naona unatembea, unashika na ndoo, unashika na vitu, unapika na macho yanaona na mikono sasa ngozi imeanza kuwa ngozi ilikuwa utafikiri sio miaka 100.
Mia michache.
Tunamshukuru Mungu. Na Salome naye mara kwanza tunamuona da. Alichoka.
Choka.
Moto mwili utafikiri sijui utafikiri dada yako alikuwa kama dada yako kwangu.
Mkunyanzi.
Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu sana.
Kwa kweli.
Mimi hapa nimesumbuliwa na kansa ya maziwa ambayo niliambiwa kwamba nimerithi kwa bibi, lakini siamini kama nilirithi kwa sababu najua laana haipati mtu bila sababu.
Ni kweli.
Nisingeweza kurithi ugonjwa kwa bibi yangu kama mimi nilikuwa na wokovu. Wokovu wenyewe alioleta Mungu. Kwa hiyo nimeumwa sana maziwa karibia miaka 3, nimekunywa miti, nimetangulia kwanza kunywa vidonge, sikupona kwa sababu nilikuwa najiamini nimeokoka, nasema Mungu ataniponya. Wanaposema sadaka za nadhiri zinaonyesha majibu, natoa sadaka labda nitapona, bado nabaki mgonjwa, hali zinazidi kuwa mbaya. Tamaa ya zinaa usiseme, mawazo mabaya, hisia chafu, kujizini. Nimejaribu kama labda mwili utatosheka, lakini bado hali ilizidi kuwa mbaya. Lakini Mungu asiyemkataa mtu wake ameweza kunisaidia na kuniponya mpaka sasa ninavyoongea ni mzima sana.
Amen.
Na kama ni tamaa, aisee, nikisema Mungu ametuliza mwili, siamini kama kuna kitu chochote kingeweza kunituliza hivi. Sijui kama kuna mwanaume ningeolewa naye angenituliza hivi, au kuna mpenzi sweet honey baby angeweza kunituliza hivi kama Mungu ambavyo amenituliza. Basi mimi nisiongee sana kwa sababu mimi nimekuwa nikiongea sana kwa habari ya uzima na ushuhuda wa wokovu ulivyo mwingi sana kwenye maisha yangu. Nitangulie kwa dada yangu hapa, dada Rose Beda, uongee wewe vile uzima umekuwaje kwaje, yani kwa hata kwa uchache tu, ulikuwaje kabla ya kujua wokovu, magonjwa kwenye eneo la uzima, na kwa sasa Mungu amekusaidiaje. Karibu na mimi. Baada ya hapo, kabla dada Salome kuongea, nitasoma kitabu ambacho kilitusaidia wengi wetu. Ongea kwanza dada Rose Beda.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo neema yake imekuwa juu yangu.
Ndiyo. Amen.
Mimi ni mtu ambaye nimeteswa na magonjwa sana, hasa hili gonjwa la kisukari ambalo lilisababisha athari nyingi katika mwili.
Ndiyo.
Unaweza ukaona ni gonjwa moja, lakini athari zake ni nyingi sana katika mwili.
Ndiyo.
Unaona, nilikuwa najiharishia ovyo. Inakuja tu hali ya ghafla, unaharisha. Unajua hata mtu akienda haja lazima itatoka ile ngumu kwanza ndio kuharisha kufuatie.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini mimi ilikuwa ikianza ni kama bomba limefunguliwa tu, hakuna ngumu, hakuna nini. Lakini unakuta kwamba hata kuwahi kutoka kitandani inaweza hata kuteremka tu pale chini, unaweza ukashtukia wakati mwingine umeshajiharishia kitandani.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona, na unaendelea kujiharishia mpaka huko. Na nilikuwa sina nguvu, ugonjwa ulinitesa sana kiasi ambacho sikuwa na nguvu, nilikuwa hata kwenda chooni ilikuwa inabidi nitambae.
Ndiyo.
Siwezi kutembea, natambaa hivi kwenda chooni.
Ndiyo.
Na hata nikifika kule chooni nilikuwa nashtukia tu wakati mwingine naanguka. Nina watoto wa kiume tupu na mwanangu ndo alikuwa anakuja ananituta kama mtoto mdogo kule chooni.
Ndiyo.
Ni jambo ambalo lilitesa sana
Kwa kweli.
familia yangu.
Ndiyo.
Nilikonda, na ukienda huko hospitalini wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba hapo ni kwenye kuharisha. Inaweza ikaja kwamba hata unakuwa na haja ngumu kama pingili za mbuzi. Afadhali hata mbuzi akienda haja zinatoka kwa urahisi, lakini mimi ilikuwa nakaa hata wakati mwingine wiki mbili, haja imekubana, lakini haiwezi kutoka kwa sababu zile pingili zimebana pale mlangoni.
Ndiyo.
Ilikuwa inabidi kwamba kuzitoa kupitia kidole ili ile haja nyingine inayofuatia iweze kutoka kwa wepesi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi Kisukari kilinyanyasa sana.
Kabisa kabisa.
Niliteseka nikakonda, mara unaambiwa hiki usile, hiki usile, hiki usile, Bado huponi.
Bado huponi.
Usipokula pia unakuta sukari inapanda, ukila sukari inapanda, dawa hazifanyi kazi. Yani macho hayaoni, Mpaka nilipata hii nani, hii mtoto wa jicho kwa sababu ya kisukari.
Macho hayaoni, kucha zimekauka.
Unaona, niling'oka meno kwa sababu ya kisukari. Yaani nilipita katika mambo mbalimbali. Hii ganzi kwa ajili ya kisukari.
Ndiyo.
Miguu kukauka kama vile kuni kabisa, uikate kuni hivi. Kisukari chote hicho. Hizo ni athari ambazo zinatokana na kile kisukari.
Ndiyo.
Kwa hiyo athari zilikuwa nyingi.
Ndiyo.
Familia yangu iliteseka mno. Naona iliteseka mno. Na kwa kweli namshukuru Mungu.
Amen.
Na nilipoona kwenye mtandao Baba Mbarikiwa Mwakipesile akitangaza kwamba kutakuwa na kongamano na 2019 mwezi wa 6.
Ndiyo. Ndiyo. Hivi ilikuwa mwaka gani? Sawa.
Unaona?
Ndiyo.
Niliona kwenye mtandao kwamba kutakuwa na kongamano na vile vitu alivyovisema kwenye akikaribisha kongamano ni vitu ambavyo niliwahi kuviona, nikasema yamkini huku huende ikawa ndiko kuliko na uponyaji wangu.
Ndiyo.
Maana alisoma lile neno la kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, mtu akitaka kulisoma atalisoma.
Ndiyo.
Unaona, nilipoona lile neno nikajua hapana, nimeenda sehemu mbalimbali mpaka kwa kina Dr.
Sijapona.
Hela mpaka nafika hapa nimefanya kulipiwa pesa na kutafutiwa mtu ambaye walimlipia pesa kunileta. Kila kitu kimeisha, nimeshafilisika kwa manabii huko, kwa waganga wa kienyeji wa kina Dr.
Jamani.
Mwaka, sijui kwa Mandai, sijui wapi, na kote huko ni 250. Nakumbuka siku moja nilienda kwa Mandai na kwenye screen yao pale wameandika kwamba wewe ukija huku kwenye hospitali yetu tukikupima usitake kujua ulikuwa unaumwa nini, sisi tukupe dawa tu. Na nilipoenda kuchukua dawa, walipoona kwamba ninalipa zote 250,000 kwa sababu natokea mbali, wale manesi wawili walitizamana hivi wakataka wacheke.
Ndiyo.
Nikajua kabisa hii sio dawa. Kwa nini wanataka kucheka wakati nalipia zile dawa 250,000? Kwa hiyo walikuwa wananicheka ujinga kwamba wajinga ndio waliwao, na kweli ndio waliwao.
Jamani.
Unaona? Alafu akafanya kama wajizuie hivi, lakini nikawa nimeshakiona kile kitu na sikupokea uponyaji wowote.
Na ukupona.
Kwa manabii sikupokea uponyaji wowote.
Jamani.
Nilitembea sehemu mbalimbali mpaka pesa ikaisha kabisa, mpaka pesa ikaisha.
Ndiyo.
Huko mahospitalini ndio usiseme, ilishindikana kabisa.
Ndiyo.
Hata kufanya nani, kuondoa mtoto wa jicho ilishindikana Muhimbili kwa sababu sukari haishuki.
Ndiyo.
Walinipima kipimo ambacho wakikupima leo kinaonyesha miezi 3 ijayo sukari yako itakuwa imekaaje.
Ndiyo.
Wakaniambia kwamba tukiona iko kwenye 7 tutakufanyia kutoa mtoto wa jicho, lakini tukiona kwamba iko juu hatuwezi kukufanyia, ni afadhali tukuache kama ulivyo, maana vidonda vya kisukari havitapona. Hiyo ni Muhimbili na makaratasi ninayo hata leo sijayatupa, na nilishalipia pesa nifanyiwe, sijafanyiwa mpaka leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hela ndio imeenda kwenye mfuko wa serikali, unafikiri watakurudishia? Hawezi kukurudishia.
Lakini ashukuriwe Mungu.
Ninamshukuru Mungu. Baada ya kuona lile tangazo ikabidi ngoja niende Mbeya.
Ndiyo. Ukasema nifike Mbeya.
Nilipofika huku nilikuja nimeshikiliwa, najiarishia, najikojolea.
Ndiyo.
Sintosahau sikio niko kanisani. Sketi, nguo zote nakwambia zinaanguka zenyewe. Imeanguka mpaka inafika chini, sina habari kwamba sketi imeanguka kwa sababu umekuwa namba 1.
Ndiyo.
Umekonda, umekwisha. Lakini namshukuru Mungu nilikuja nimeshikiliwa.
Nachekaga ulivyosema eti mwe namhurumia aliyekalia kile kiti changu nilichokalia kutoka ndani.
Wakati natoka da mkojo nilivaa pampers, lakini zililoa mpaka kile kiti kililoa mpaka nikasema sasa huyu ambaye atarudi na hii gari akakalia hiki kiti si ni mikojo tupu tu, kitakuwa kimesha nyonya mikojo ya mama Benda kimemaliza.
Mkojo ilijaa. Katu.
Nilimhurumia mtu ambaye simjui kwa kweli. Kwa kweli tuliteseka.
Sana.
Nilipofika hapa nilikuja nimeshikiliwa, lakini nilitoka hapa natembea baada ya lile somo alilofundisha babangu.
Amen.
Kwa hiyo mimi mtu hawezi kuniambia chochote juu yake, sema mengine yoyote.
Ashukuriwe sana. Ulishakufa.
Mbona kufa nilishakufa.
Ni kweli ulishakufa.
Nilishakufa.
Mimi nitafute andiko hapa Da Salome anavyoongea kwanza ndo nisome. Karibu na wewe Da Salome uweze kuongea kwa habari ya uzima ambao Bwana ameweza kukusaidia, au nisome kwanza. Nasema hivi, ni Zaburi 103 mstari wa 3.
Ambalo linasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Huku chini tutaendelea kwanza. Huku ndo tunaona aukomboa uhai wako, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibishe mema uzee wako, ujana wako karejeshwa kama tai. Tunaona nyie hapa kwa namna
Ndio,
Amen.
ambavyo
hatukuwa hivi.
Kwa kweli hatukuwa hivi.
mlivyokunja migongo na mlivyo warefu ambavyo mliinama, lakini sasa Bwana anazidi kuwasaidia.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana, baada ya kujua maovu yetu na kuyaacha tumeweza kuwa wazima sana. Karibu Da Salome.
Amen. Asante.
Ndio.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia sana.
Amen.
Kupitia dada Rose, huyu huyu dada Rose huyu ndiye aliyeniambia kwamba bwana, kuna watu wa Mungu wako, kuna mtu wa Mungu yuko Mbeya huko, kuna maombi yanafanyika huko.
Huyu hapa. Ndio. Wakati mkiwa da.
Tukiwa da, tunaongea kwenye simu, mimi nakwenda Mbeya. Unaondoka kwenda Mbeya yeye. Kwa hiyo wewe utakuwa umeshachelewa kwa sababu nimeshakuwa na nauli tayari, mimi nitaondoka. Kwa hiyo ikabidi nimwache aondoke. Lakini nimepita kwingi sana.
Ndio.
Nimeombewa maombezi ya kila aina.
Ndio.
Sukari imekaa pale pale.
Sukari.
Sukari. Nikula vidonge, hatimaye nimebadilishiwa, nimeingizwa kwenye sindano, insulin, unachoma mimi sindano.
Ndio.
Lakini bado sukari inafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tukakaa muda mrefu, tulipotezana kidogo tena. Baadaye tena akawa amenitafuta.
Ndio.
Bwana, uje hapa, kuna tawi liko hapa.
Amen.
Limefunguliwa tawi hapa.
Da.
Uje hapa.
Ndio.
Kwa kweli kuna kitu kilinifunga hapo kidogo, nilikuwa na watu ambao sikutakiwa kuwaacha pale. Basi walipoondoka tu wiki hiyo hiyo mimi nikafunga safari kwenda Kigamboni.
Ndio.
Basi nifika Kigamboni pale kasikiliza ibada, na ilikuwa karibu na baba kuja kuji overhaul.
Ndio.
Basi baba akawa amekuja pale wiki hiyo.
Ndio. Ndio.
Yaani kilichonishangaza nini? Nyumbani kwangu mimi wali nilikuwa siuli.
Ndio.
Kwa sababu nikishaula ule wali, yani baada hata nusu saa nyingi naanza kukimbizana kwenda chooni, kukojoa, mkojo unatoka dabu dabu.
Ndio.
Basi kwa hiyo pale kwenye ile ibada ya kujioverhaul nilikula wali mwanzo mwisho, lakini sikuona tatizo.
Ibada ya kujioverall. Ndio.
Yaani kuanzia hapo mimi nikaanza kupata uponyaji.
Amen. Ndio. Amen.
Nikamwona Mungu amenisaidia sana kabisa yani.
Amen. Kwa kweli.
Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Amen.
Na hata makongamano haya ambayo yamekuwepo hapa, nikija huku nazidi kupiga hatua siku hadi siku.
Ndio. Kabisa. Siamini kama mlikuwa mnasafiri tu kutoka Dar kuja Mbeya, alafu mnajua
Namshukuru Mungu. Sikuwa hivi mimi.
Hakuna
Hamna kitu.
chochote ambacho mnakuja kupata, mpaka mnasema tunataka twende Mbeya tuone hatima ya maisha ya baba yetu,
chochote.
Ndio.
kama atafungwa, kama atauawa, kama lolote vile ambayo itakuwa, lakini tuwepo pale tujue hatima ya baba yetu.
Ndio. Hatimaye.
Nadhani kuna kitu kikubwa ambacho mnakuwa mnakipata, msingeweza kuja na kupoteza muda wenu na kupoteza nauli zenu hivyo.
Tumepata kabisa. Ndio.
Basi katika yote tuseme tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Amen.
Hayo tumeongea ushuhuda wetu wa uzima na uponyaji uliofanyika kwenye miili yetu, sio wa kuombewa, sio wa kuwekewa mikono au kunyweshwa maji, kupakwa mafuta, wanapakwa mikojo wanajua ni mafuta.
Hapana. Hamna.
Hapana, hapana, hapana. Tumeambiwa Bwana akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Na baada ya kupona kweli magonjwa yote, tumekuwa wazima. Baada ya kuacha maovu yetu tumekuwa wazima kama unavyotuona. Tumetaka tuongee hivyo ujue tukisema tuko tayari kwa lolote, ila sio kumwacha Mungu, ni kwa sababu tunajua tusipokuwa na Mungu tutakufa.
Manake tuko tayari kwa lolote. Mfa
Tukimwacha Mungu tutakufa, na tukibaki na Mungu tutakufa.
Tutakufa.
Kwa hiyo bora tubaki kwa Mungu.
Kwa
Mtu mmoja
ni kweli.
Mungu, tufie kwa Mungu.
aliwahi kusema ni bora ufe ukiwa umesimama unapambana kuliko uishi ukiwa umepiga magoti. Kila kitu yani wewe umepiga magoti, hapana. Akisema ni bora ufe ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti.
Ni kweli.
Yaani mtoto unatia huruma tu. Jamani, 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 jamani.
Hata kutuhurumia hayupo.
Hapana.
Hapana, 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 hapana.
Hayupo.
Ni Mungu tu aingilie kati. Kwa hiyo katika yote tuseme kwamba tunamshukuru Mungu sana, ni kwa sababu ya uzima huo na afya hizo ambazo tumezipata kwa Bwana, tuko tayari kwa ajili ya lolote lile.
Amen.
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 Amen.